Kama ulishawahi kusikia story inayomhusu Burna Boy kwa kushutumiwa kwamba hana nguvu za kiume, basi mwanamke huyu ndo chanzo, ambaye anamuita Stefflon Don. Stefflon Don huyu ni mwanamke ambaye ni singer na pia ni rapper katika soko kubwa la mziki huko Ghana. E bana, watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Stefflon Don kwa kauli zake, kwani amekuwa na kauli za kishujaa. Ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kukuambia kitu chochote endapo uwe na pesa au una pesa. Kwani kwa mfano kama siku za karibuni Hakim baada ya kufanya ya kwake huko Uingereza, basi mwanamke huyu aliongelea swala hilo kwa kauli mbili: kama ukuwahi kutafuta pesa ukiwa naye huyo mwanaume, yaani mwanaume haupaswi kuchukua 50-50, yaani kumaanisha kwamba mwanamke wa Hakim hakupaswa kuchukua pesa ile, kwani kwa wakati ule hakuzitafuta naye, maana player alikuwa ni Hakim, lakini mwanamke alikuwa ni goalkeeper tu. E bana, kama kauli ambayo imekuwa ikimsumbua Burna Boy, Burna Boy kipindi hicho akiwepo anapewa kauli hizi ambazo zimekuwa zikimshangaza sana, basi Mungu naye akamjalia mziki. Mziki umempeleka mbali sana. Endapo labda mwanamke huyu angekuwepo naye, hii kapo labda ingekuwa kama kapo ya Cardi B na Offset. Basi mwanamke huyu ni mwanamke ambaye mwenye ujasiri sana, na inawezekana kwamba kauli zake ndo zilizomfanya akakosana na Burna Boy. Burna Boy inaonekana na yeye pia ni mtu mwenye ukorofi fulani hivi, hata usoni ukimwangalia, hata anapofanya mziki wake, hata anavyoongea, unaweza ukagundua kitu kimoja kwamba ni mkorofi. Basi inawezekana pia kauli hizi za mwanamke huyu hata kujitosa katika mitandao ya kijamii na kuongea kwamba Burna Boy ni impotent, kwamba mwanaume ambaye hana nguvu za kiume, basi inawezekana ni chanzo pia cha kugombana kwa kapo hii. E bana, na mengine mengi nitakayo kuleta katika chaneli yetu hii ni Harmonize News. Bye bye for now.